Hiyo sisi tunatakiwa kuwaamkia wakulima shikamoo kila siku asubuhi. Tumeelewana ndugu zangu? Wakulima wa Momba tunatakiwa kuwaamkia shikamoo kila siku asubuhi, si ndio? Kwa sababu wao ndio wamebeba uhai wa halmashauri yetu, ndio wamebeba mustakabali wa halmashauri yetu. Huwezi ukamkamua ng'ombe maziwa bila kumlisha. Kama wakulima wa Momba tunawategemea kwa asilimia 62.3 kuweza kutupatia mapato yetu sisi. Tujiulize, tunafanya nini kwenye sekta ya kilimo katika kuwasaidia hawa wakulima? Ni kiasi gani cha fedha kinarudi kwa wakulima kwenda kuwasaidia kuongeza tija na uzalishaji kutokana na mchango ambao wanachangia katika maendeleo ya halmashauri yetu? Hilo ni swali la msingi ambalo tunapaswa kujiuliza. Halmashauri yetu ya Momba, kwa sehemu kubwa mapato yetu yanachangiwa kutokana na shughuli za kilimo. Kwa mfano, mapato yanayotokana na ushuru wa mahindi pekee ni takribani kama bilioni 2, ambayo ni sawasawa na asilimia 46.6. Mapato yanayotokana na ushuru wa mpunga takribani milioni 831.0, sawasawa na asilimia kama 19 hivi. Mapato yanayotokana na ushuru wa ufuta milioni 200 kama na 6.7, sawasawa na asilimia 6.6 ya mchango wake katika bajeti yote ya halmashauri. Ukichanganya vyanzo hivi vitatu pekee, chanzo cha mahindi, chanzo cha mpunga pamoja na ufuta, inakuja kama asilimia 62.3. Kwa hiyo bajeti yetu sisi ya halmashauri ya Songwe kwa asilimia 62.3 inachangiwa na mazao mangapi? Matatu tu. Kwa hiyo wananchi wa halmashauri ya Momba wakiacha kulima mpunga, wakiacha kulima ufuta, wakiacha kulima na mahindi, maanake halmashauri tunaifunga, si ndio? Sasa wajibu wetu ni nini? Wajibu wetu moja, twendeni tupanue wigo wa mapato yetu. Lazima tukae tufikirie kwa ajili ya kuweza kupanua wigo wa mapato yetu, kutafuta vyanzo vingine vya mapato, kwa sababu kilimo, kuna wakati kilimo kinaathiriwa na factors zingine ambazo ziko nje ya uwezo wetu.